Tu update ni dynamism, kubadilika jinsi muda unavyokwenda, kubadilika jinsi uchumi unavyotuambia, kubadilika jinsi utambuzi wa watu unavyokuja. Ukiingia huko kwenye maeneo ambayo watu wanasema, unakuta wanayasema mengi, mengine yana maana kuliko tunayoyafanya huku ndani. Kwa hiyo tuwe dynamic, twendeni tukatizame kama sera ziko nyuma, tu update sera zetu. Kama sheria zetu zina vikwazo, tu update sheria zetu. Lakini vivyo hivyo tuna kanuni na miongozo ya kiserikali katika kufanya kazi zetu. Nadhani hilo nimwachie CS na Waziri Mkuu. Baadaye huko mtakapokaa vikao vya kazi mtaliangalia kwa uzuri, hasa kwa sababu masuala ya sera yako kwa Waziri Mkuu. Na Waziri Mkuu, nilikukatia wizara mbili, nitakuja mbele ili la sera ulipe umuhimu zaidi. Wakati ule ulipokuwa mrefu hivi, waziri mmoja, naibu mmoja, ilikuwa mengine hayapati uzito unaostahiki. Kwa hiyo hilo nalo tukalitazameni.